Huyo ambaye mnamfikiri nyinyi hafai kuwa muumini wenu kanisani, kuwa muumini wenu msikitini, nataka nikwambie kwamba anapambana kuiacha dhambi, anapambana kuliacha tatizo, ila anashindwa. Sasa mkimtoa nje, hamumsaidii, hamumjengi, hamumuimarishi, mnammaliza, mnamdhoofisha, mnamwangamiza. Biblia inasema heri mpatanishi, maana huyu ataitwa mwana wa Mungu. Sasa wewe sio mpatanishi. Kitabu cha Luka sura ya 5 anzia mstari wa 30 mpaka mwisho. Yesu anasema sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali nilikuja kwa ajili yao wenye dhambi. Alizungumza kauli hiyo kwa sababu Mafarisayo na waandishi walimuona Yesu akiwa amekaa na watoza ushuru na watenda dhambi pamoja na wanafunzi wake. Wakawaendea wanafunzi wa Yesu Kristo wakasema, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watenda dhambi? Yesu akawajibu akasema hivi, mwana wa Adamu hakuja kwa ajili yao wenye haki, kwa sababu mgonjwa ndo anayehitaji daktari, asiye mgonjwa hahitaji daktari. Hakuja kwa ajili ya wenye haki. Kama dunia ingekuwa na wenye haki wote, Yesu asingekuja, kwa sababu wana haki, wanafanya mapenzi ya Mungu. Lakini kwa sababu wote walikuwa wamepotea, Yesu akalazimika kuja duniani. Huyu unayemtenga wewe, huyo unayesema tumekufukuza, tafuta kanisa la kusali, anapambana mno kuhakikisha hatendi dhambi tena, anapambana sana kuhakikisha akosei tena. Yupo kwenye wakati mgumu, yupo kwenye vita na dhambi, yupo kwenye vita na adui, yupo kwenye vita na tamaa za mwili, yupo kwenye vita na tamaa za macho, yupo kwenye vita na adui na mapepo wanaopigana. Kuna mtu anamnyanyua, ameshinda vita, lakini jicho moja hana, meno hana, ila ameshinda kwenye pambano la ngumi, ameshinda kwenye pambano la mieleka, lakini mguu ametenguliwa. Yakobo alipigana na malaika mmoja, anamwambia nibariki wewe malaika. Malaika anasema niache kwanza, muda wa kukubariki bado. Yakobo anasema sikuachi uende mpaka umenibariki. Na ndipo Biblia inasema hivi, akamtengua kwenye uvungu wa paja la yule malaika. Ilikuwa ni vita. Anafika kiwango cha kumbariki Yakobo, ameshavunjwa. Kila anayetangazwa kuwa mshindi anatangazwa kuwa mshindi baada ya vita, lakini kila vita ina madhara. Huyo ambaye mnamfikiri nyinyi hafai kuwa muumini wenu kanisani, kuwa muumini wenu msikitini, nataka nikwambie kwamba anapambana kuiacha dhambi, anapambana kuliacha tatizo, ila anashindwa. Sasa mkimtoa nje, hamumsaidii, hamumjengi, hamumuimarishi, mnammaliza, mnamdhoofisha, mnamwangamiza. Biblia inasema heri mpatanishi, maana huyu ataitwa mwana wa Mungu. Sasa wewe sio mpatanishi. Adui amekuwa na nguvu kuliko yeye, adui amekuwa na nguvu kuliko imani yake. Kiwango cha maombi yake ni kidogo. Daudi anamwambia Sauli asizimie moyo mtu yoyote, mimi huyu namuweza, huyu ni levo yangu. Kwa nini Sauli alikuwa anamkimbia? Anatamani kupigana vita, lakini anaona jeshi lake halina nguvu. Anatamani kumshinda Goliati, lakini anaona Goliati ana uwezo mkubwa kuliko taifa lake. Hivyo kila unayemwona anashindwa kuishinda dhambi, yupo kwenye vita. Msaidie asimame, mfundishe, kaa naye karibu. Usione ni adui, usimuone ni shetani, usimuone ni pepo, ila wewe ndo utakuwa pepo, kwa sababu umeshindwa kuwaleta watu wamjue Mungu. Yesu alikaa na wenye dhambi akawavuta waje kwake. Alipofanikiwa kuwavuta waje kwake, ndo hao wakatuhubiri na sisi tuko kwa Mungu, kwa sababu kuna watu walipambana vita vya imani. Na hisi umenielewa. Nataka nikwambie, kama una moyo wa kichungaji, jioni hii wapigie simu wote mliowaweka kando, mmewasimamisha kwaya, mmewasimamisha kanisa, mmewasimamisha huduma, warudisheni. Kesho wawe watu wenye furaha na amani kama wengine, kwa sababu wanaitafuta hiyo amani, wanaitafuta hiyo furaha, ila wewe mchungaji ndio umekuwa sababu wakose amani. Mungu akubariki kama utakuwa umenielewa na kujua haya ninayokuambia. Asomaye na afahamu.